Wakatabna alaihim fiha, ndani ya Taurati tulihukumu sisi, tulitoa maamuzi ndani yake, anna nafsa, kwamba mtu akiua binafsi, anna nafsa binafsi, kwamba mtu atauliwa kwa sababu na yeye aliua. Anna nafsa binafsi, mtu atauliwa ikiwa na yeye aliua. Hiyo ndiyo hukumu yake. Leo wamekuja watu wanaoitwa watu wa haki za binadamu, wanapiga kelele, kwa nini mtu auawe ikiwa mtu amemuua mwingine? Sasa hapo ndiyo pana huruma, hapo ndiyo pana dini hapo. Kwa nini na yeye auawe tena? Ala, yule aliyeuawa kwa nini aliuawa? Kama nyie mna haki za kibinadamu, mna sheria kweli ya kuwatetea watu, kwa nini yule aliyeuawa sheria haki yake isitetewe? Kwa sababu kafa hawezi kusimama, nataka haki yangu. Anao warithini wake, anao watetezi wake. Alafu mtu aliyouliwa ndugu yake anapofungwa yule muuaji, huyu aliyeuliwa ndugu yake kapata nini? Kapata nini wakati yule anakula maharage ya bure kule? Na ikiwezekana kuna siku anaweza akapata msamaha, anarudi tena pale pale katika familia yenu mnamuona, wakati nyinyi mzazi wenu kashampoteza. Faida yake iko wapi? Hao watetezi wa haki za binadamu wanakitetea nini hapo? Alafu aliyemuumba mwanadamu asiwe na huruma na mwanadamu, akawe mwanadamu aliyeumbwa ndio ana huruma na mwanadamu? Haiwezekani. Mungu anatuambia ameshahukumu ndani ya Taurati. Amehukumu nini? Anna nafsa, kwamba nafsi itauliwa binafsi, ikiwa nafsi hiyo iliua nafsi nyingine. Ai faradhna, tumewajibisha na kuhukumu ala alyahudi fi Taurati anna nafsa, kwamba nafsi tukutalu binafsi. Tumesoma katika Suratul Baqara aya kama hii ilipoteremka, walakum fil qisasi hayatun. Mwenyezi Mungu alizungumza kwamba kuna kisasi, ni haki mtu aliyeuliwa wake na yeye apeleke taarifa, ikithibiti kuwa kauliwa mtu wake na yule pachukuliwe kisasi na yeye auliwe. Watu kidogo wakawa bado hawakufahamu. Sasa ndio tutakuwa tunajenga tunabomoa. Mungu akawaambia walakum fil qisasi hayatun, nyinyi katika kupitishiwa hukumu hii ya kulipiziana katika kukatana mikono, kung'oana meno, kutoana macho, kukatana masikio, ikiwa patakuwa pana hukumu ya kulipiziana, basi nyie ndio muko salama. Na mtu akijua kama nitamkata mkono mwenzangu, ikithibitika na mimi nakatwa mkono wangu, hawezi kufanya jeuri ya kumkata mkono mwenziwe. Huko ndio kwenye usalama wenyewe na uhai wenyewe. Umefahamu? Tayib, anasema hivyo subhana wal aina, na jicho litatofolewa kwa maksudi tufu bila aini, ikiwa huyo mtu alimtofoa mwenziwe jicho na lake halitabaki salama. Mtu ataishi kwa adabu, ataishi kwa adabu. Wal aina bil aini, anasema Allah, ai tufqau bil aini idha fuqiat biduni haqqin, litatobolewa jicho la mtu itakapokuwa jicho lililotobolewa mwanzo limetobolewa kwa njia za dhulma. Wal anfu bil anfi, atakatwa mtu pua yake ikiwa na yeye alikata pua ya mwenzake. Hivyo ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu, yujdau bil anfi idha qutia dhulman, itakapokatwa kwa njia ya dhulma. Wal udhunu bil udhuni, mtu akimkata sikio mwenzake na lake litakatwa. Hiyo ni hukumu, tuqta'u bil udhuni. Wasinna, na jino bisini. Hili neno nataka kulitafsiri, naogopa kidogo eh?
Maana yake lilikuwa limeleta balaa kubwa hilo. Wasinna bisinni, jino kwa jino. Sasa wewe ukiambiwa jino kwa jino alafu unalalamika wewe, angalia anasema jino kwa jino, aka kwani wewe ulikuwa unakusudia uning'oe langu? Umefahamu eh? Ukiwa una wasiwasi kama ukiambiwa ukinikata mkono nitakukata, itakuwaje unikate wangu? Maana yake wewe ulikuwa unanikusudia unikate mimi, wewe hujaridhika. Ushafahamu eh? Kwa hivyo wal aina bil aini wal anfu bil anfu wasinu bisinni wal udhunu bil udhuni wal juruhu, na hata majeraha, mtu kamkata mwenziwe jisu mpaka katika mfupa, litapimwa urefu huku na huku, na yeye ashikwe akatwe piu mpaka katika mfupa ngo, kila mtu ende mnazi mmoja, adabu itapatikana. Umefahamu eh? Wengine wakiiba anaenda kuchezea miaka 3, mwingine akiiba anaambiwa rejesha pesa. Namna hiyo hatwendi. Waljuruhu qisasun ay yuktasu min janiha, patachukuliwa kisasi kwa mtu aliyefanya jinai hiyo ya kumjeruhi mwenzake jeraha Bi an yufala bihi, atafanyiwa na yeye mithlu ma faalahu bilmujna alayhi, mfano wa kile alichokifanya yeye kwa yule aliyefanyiwa jinai. Wa hadha fil jarahi allati yumkinu fiha almumathala, ili jeraha kuchukuliwa kisasi ni katika yale majeraha ambayo inawezekana kufanana Wala yukhafu ala nafsi minha, wala jeraha lenyewe hapaogopewi kama atakatwa hapa anaweza akafa. Faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lahu, ay faman afa, mtu anaweza akauliwa ndugu yake, haki ya kusamehe anayo, wale mawali zake wanayo haki ya kusamehe. Kama kamuua basi si tunamsamehe, wanayo haki hiyo Wanayo haki hiyo, lakini haki ya kudai kisasi ipo pale pale. Lakini wakisema tumesamehe basi, ndio aya inavyosema faman tasaddaqa bihi au tusaddiqa, faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lahu. Ibn Abbas anasema faman afa anil jani, atakaye msamehe aliyefanya hiyo jinai, watasaddaqa alaihi, akamtasaddakia, fahuwa kafaratun, hiyo ni kafara lilmatlubi wa ajrun lithawabi, ni kafara ya kile chenye kutakiwa na malipo kwa kile kinachotakiwa. Wakala Tabari, Imamu Tabari anasema man tasaddaqa min ashabi lhaqi, atakayetoa sadaka, yani atakayetasadaki kile kisasi katika wale wanaopasa kuchukua kisasi, waafa, akasamehe, fahuwa kafaratun lahu, ay lilmutasaddiqi, ni kafara ya yule mwenye kutoa sadaka. Wa yukaffiru Allahu dhunubahu, Mungu atamsamehe madhambi yake huyo aliyosamehe, liafuihi, kwa kule kusamehe kwake, wa isqatihi haqqahu, na kule kuiangusha haki yake. Mtu kauliwa mtu wake akasamehe. Sasa ile kusamehe ni kafara yake yeye huyu aliyesamehe ya madhambi yake yeye baina yake na Mola wake, sio kafara kwa yule aliyosamehewa. Kafara kwa huyu aliyesamehe. Nimeuliwa mtu wangu, nikasema basi mie nimekusamehe, kwa hivyo kafara hiyo ya madhambi yangu mimi niliyomsamehe yule, kwa sababu Mungu pia anapenda kusamehe. Tumefahamiana? Tayib, aya inarudi tena, waman lam yahkum bima anzala Allah, mtu ambaye hukumu zake zitakuwa hazitokani na hukumu alizoziteremsha Allah, faulaika humu dhalimun, hao kwa hakika ni wadhalimu, hao madhalim, ailmubalighuna fi dhulmi limukhalafati shar'i llah, wamekwenda mbali mno katika dhulma Ya kuzidhulumu nafsi zao kwa kule kwenda kinyume na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inaendelea, Maula al-Mawali jalla jalalu anasema wakafaina ala atharihim biisa, baada ya kuondoka Musa na kuondoka wale ruhuban na kuondoka wale ahbar, tukampeleka baada yao Isa ibn Maryam. Sawa, Isa ibn Maryam. Qur'ani kila ilipomtaja Isa imemtaja Isa ibn Maryam. Kwa sababu gani? Ya kuondosha ile shubuha walioitengeneza manaswara kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Mungu kila anapomtaja anamtaja Isa ibn Maryam. Tunafahamiana eh?